Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio la leo, lakini pia niweze kuwapongeza maharusi wetu akiwemo kakaangu pamoja na mwanachama wetu Emmanuel John. Lakini pia niweze kumtaka radhi mwenyekiti wa kamati kwa sababu sisi kama MTZ hatukushiriki kwenye vikao vya kamati kwa sababu tulikuwa na jambo zito ambalo bwana harusi ana taarifa zake, lakini kimsingi tulipaswa kushiriki moja kwa moja na nyinyi kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini hatukuweza kufanya hivyo kwa sababu ya jambo ambalo lilikuwa nje ya uwezo wetu. Lakini yote hayo ni kama ambavyo ndugu yangu pale ametangulia kusema kwamba Mwenyezi Mungu akishapanga hakuna mwanadamu ambaye anaweza kupangua. Kwa hiyo na sisi tumefuata mpango wa Mungu kama ambavyo amepanga. Nadhani yote hayo ni kwa ajili ya kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo tunaomba radhi sana kwa kutoshiriki kuanzia mwanzo hadi mwisho, na tunamwomba radhi pia bwana harusi, lakini tunaamini pia alikuwa anajua kile ambacho kimetutokea kwa siku zote hizo. Sisi kama MTZ, ninayeongea mbele yenu hapa ni katibu mkuu wa MTZ Tanzania na CEO wa Mroki TV, lakini pia ni mdogo wake na bwana harusi kwa sababu ni kaka yangu na ni rafiki yangu pia. Kwa hiyo sisi tumewakilisha wenzetu wengi sana ambao wako maeneo tofauti tofauti, lakini wote walitamani kuwa hapa leo, lakini kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba kulikuwa na changamoto ambayo imesababisha wasiweze kufika hapa, ila tumewawakilisha wengi wao na tuna kidogo ambacho tumeweza kukileta hapa ambacho nadhani Mwenyezi Mungu amekusudia tuweze kukikabidhi kwa bwana harusi. Nadhani tayari tumeshakabidhi zawadi ile pale, lakini pia tumekabidhi bahasha ambayo kimsingi haiwezi kulingana na upendo wake kwetu au na kile ambacho amekifanya ndani ya MTZ, lakini kinaweza kikaonyesha kidogo kuguswa kwetu na tukio hili au kuguswa kwetu na kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo nirudie sana kuwapongeza na niwapongeze sana wote ambao wamefika hapa, lakini pia niwapongeze wazazi wa Emmanuel John kwa kazi kubwa ambayo wameifanya.
Makofi na vigelegele jamani.
Tunaamini kile ambacho amekifanya Mwenyezi Mungu atawalipa. Na wakati nimekaa na ndugu zangu pale, nilikuwa najaribu kuangalia na kutathmini na kutafakari matendo makuu ya Mungu kwa wazazi hawa.
Amen.
Kimsingi nisizungumze sana, lakini binafsi Mwenyezi Mungu awabariki mno na awazidishie na awatunze nyinyi pamoja na vizazi vyenu.
Amen. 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 Amen.
Kiukweli mmefanya jambo zito, na si tu kwamba mmetugusa sisi, lakini mmegusa mioyo yetu na mmegusa maisha yetu, na sisi tunatamani zaidi kile ambacho mmekifanya kiendelee, na
Amen. Makofi na vigelegele kwake.
tunawaahidi kuwa karibu na nyinyi. Tunawaahidi sisi sasa, na sisi pia ni watoto wenu pamoja na Emmanuel John, na tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatupa uwezo wa kurudisha fadhila ya kile ambacho mmekifanya. Asanteni sana kwa niaba ya wale wote wanamfahamu Emmanuel John. Asanteni sana kwa kweli. Mmefanya jambo zito na hapa muda hauwezi kutosha kuelezea.
Asante